Mbele za Mungu, dhabihu iliyo safi, dhabihu ambayo haina mambo mengi. Haleluya, inamtazama Mungu aliye hai. Lakini yule mnyama wa kwanza alikuwa na sura nyingine kama ya mwanadamu. Mwanadamu ni wewe mwenyewe, maana yake ni wewe mwenyewe kujicheki, kujikagua na kuangalia namna ambavyo unasimama mbele za Mungu. Lakini sura ya nne ya yule mnyama alikuwa kama tai. Haleluya. Naruka kama tai, yeye. Naruka.